Uwanja ndio umechangia kiasi kikubwa cha matokeo yaliyopatikana leo.
Hapana, uwanja tunachezea kila siku. Lakini swali tu, inawezekana we kama uliwahi kucheza mpira, lakini kama hujawahi kucheza mpira huwezi kuelewa hicho kitu. Leo mtu akikwambia tunakubadilisha hiki, tunakupeleka hivi. Azam siku moja waliwahi kucheza, waliambiwa wanacheza saa 1 usiku. Kuna mechi yao moja hivi kwenye msimu kama miwili au mmoja uliopita. Waliambiwa watacheza saa 1. Lakini bahati mbaya wakabadilishwa kutolewa saa 1 wakaletwa saa 10 jioni. Ile kitu iliwaathiri na Azam wakafungwa ile mechi. Umeelewa? Kwa hiyo hata vile pia navyo huwa vinapelekea kuathiri mfumo. Mchezaji anahitaji utulivu. Mchezaji anahitaji kutulizwa kichwa. Mchezaji anahitaji kukaa kufikiria, akili yake ikae ione kwamba ina kitu gani kinachofanyika basi, lakini sio kingine. Lakini unakuta mchezaji ameshaandaliwa kucheza hivi. Ndio maana nimekupa mfano wa timu ya Azam, iliwahi kucheza misimu kadhaa nyuma. Azam imecheza, imeandaliwa kucheza saa 1, wanakuja kuchezeshwa saa 10 jioni. Ile inawatoa mchezoni. Yanga sisi tunafahamu tunatakiwa tucheze kule uwanja mkubwa. Lakini bahati mbaya kinachokuja kutokea, tunakuja kuletwa kwenye uwanja huu. Hilo pia nalo linachangia. Lakini la pili, tukirudi kwa mashabiki kama mashabiki kuingia uwanjani, kama mimi nimeingia uwanjani hapa bado dakika 2 mpira kwenda mapumziko. Yote hayo ilikuwa ni sehemu ya vikwazo na manani nani, mitandao tunaambiwa imezimwa, sijui kuna jambo gani halijakaa sawa. Ni vitu vinavyoumiza kichwa kiukweli.
Okay. Na leo tumemwona Fiston Abdulrazak kaanza kufunga japo kwa bao la penati. Watu wengi wanazungumza kwamba ni mchezaji wa kawaida, bado hajakionyesha kile ambacho wanayanga wanatarajia. Kwenu mashabiki, hili mnalipokeaje?
Sisi kwetu Fiston ni mchezaji mzuri. Angefunga asingefunga bado ni mchezaji mzuri na tunamtegemea. Umeelewa? Na kuhusu swala la penati, penati imo katika sheria 17. Sidhani kama penati haimo. Kufunga kwa penati, na ndio maana Kagere akakosa penati. Kwa sababu tu amekosa, yani ametoka mchezoni amekosa penati. Je, wangepata ingekuwa penati haifai? Kwa hiyo kushinda kwa penati sio kosa, ni haki kimsingi, kwa sababu goli la penati bado linahesabiwa. Kama alihesabiwi basi Yanga isivuke.
Turejee kwa watani wenu wa jadi. Jana walizungumza baada ya mechi yao wameshinda goli 3. Wakasema level za Yanga ni kucheza na timu kama zile. Wao sasa hivi wako kwenye level ya kucheza na Al Ahly na TP Mazembe. Kwenu kama mashabiki, hizi kauli mnazipokea vipi?
Hatuwezi kukuzuia wewe kuzungumza. Sisi kama mashabiki wa Yanga, wewe shabiki wa Simba ukizungumza ukaikandia, sisi hatukukuzuii wala hatukukatazi. Tena tunakupongeza zaidi, kwa sababu kuongea kwako inawezekana ikawa chachu kwetu. Sisi tukikosa mtu wa kutusema na kutuambia, basi hatutoweza kufanya vizuri, lakini tukipata mtu atakayetuambia, wewe waache waseme, midomo ni mali yao na ndio wameumbiwa hivyo.
Okay, shukrani.
Bwana, tumeshuhudia pigo kutoka adhabu ya kadi nyekundu kwa Carlinhos na imeonekana wengine wa mashabiki wa Yanga wakilalamika kwamba ile haikuwa kadi nyekundu sana. Nataka tupate mtazamo wako, wewe ni mshabiki lakini pia ni mwanamichezo. Kwenye ile penalty kadi nyekundu unaizungumziaje?
Mimi kwa sababu sikuona tukio lililotokea, yani kama Carlinhos alifanya nini na kosa alilolifanya Carlinhos, kama amelifanya kosa ambalo la kimpira, amecheza rafu, nafikiri kama ameadhibiwa ni sawa, lakini kama alirusha ngumi pia mimi naweza nikasema kama ameadhibiwa pia sawa, kwa sababu ni sehemu ya adhabu. Ukifanya makosa uwanjani unatakiwa upewe adhabu, lakini lazima iulizwe swali kwamba kwa nini mchezaji mpaka anafikia hatua ya kukasirika na kurusha ngumi. Ina maana hakuna sehemu ya kumtetea mchezaji, hakuna sehemu, hakuna kimbilio la mchezaji. Leo mtu ananifanyia rafu, kuna sababu ya mimi kwenda kulalamika? Na kupiga ngumi tu bro, na kupiga tu, yani kama ndo mchezaji mimi nakupiga tu, yani hilo siogopi, sijui sheria ya nini, sijui sheria gani, acha ziwepo, mimi nakugonga ngumi, maisha yaende.
Unampiga? Bwana, tumeona sasa mechi hizi nne za Yanga kuanzia mechi na Prisons kuja na Mbeya City kuja na Kagera hapa na kuja na Mtibwa ya ligi pamoja na hii Yanga imekuwa hafungi magoli mengi. Na tunajua baadhi ya mashindano mengi yanakuja kuamuliwa na magoli na pointi tatu. Shida ya ufungaji wa Yanga na Fiston yupo hapa, Sapong yupo, Saido yupo. Unaona shida ni nini zaidi mpaka mnakosa magoli ya kutosha kwenye klabu ya Yanga?
Sisi goli hilo hilo moja linatutosha, kwa sababu goli moja linasababisha ujauzito na goli moja kwa nguruwe watoto wanatoka 1000. Kwa hiyo sisi hatuogopi wingi wa magoli. Wewe funga magoli 100, sisi tunafunga moja, pointi tutaenda zile zile. Hiyo ndo salamu kwao.
Bwana, hiyo ni salamu kwao, lakini ukiangalia magoli yana faida moja. Mkifika mwisho wa msimu kama mtatai point, watu wataangalia magoli yenu ya wewe na mwenzio. Wenzenu wanaonekana na magoli mengi sana ya kufunga na hata kuto kufungwa. Na Yanga kwa nini hawajarudisha ubora wao kufunga magoli ya kutosha kama desturi yao na mila yenu?
Hivi hujawahi kusikia kwamba timu ina uwezo wa kupata kombe hata kwa kurushwa shilingi?
Ndio nakusikia kwako.
Ishawahi kutokea kidunia hiyo nakueleza.
Hapa hapa Tanzania. Kidunia.
Yeah.
Nipe kumbukumbu.
Kwa hiyo swala la Yanga kutofunga magoli mengi, mimi kwangu sioni tatizo. Sisi tutafunga goli hili moja, tukishindana kwenye swala la magoli haina shida. Lakini pia tufungwe kihalali, tu draw kihalali, tushinde kihalali.